Ile ya kutoka Isinya mpaka Ngong tumejenga, si ile ya kutoka Ngong mpaka Suswa tumejenga, si stima tumeunganisha imefika watu 145,000, si TTI tumejenga tatu ya Kajiado. Sasa hiyo ni track record yangu. Ya hawa tunashindana na wao, kazi yao ya Kajiado iko wapi? Iko wapi? Si walikuwa na nafasi ya uongozi kama mimi? Si mtu ulikuwa prime minister, sio ni kazi kubwa? Mtu ulikuwa vice president, sio ni kazi kubwa? Sasa kama mtu hana track record na ndio hiyo amekuwa uongozi miaka 50, nyinyi mnafikiri mtu akifika 8 years ndio ataanza kuwa na mpango? Kama hawajawahi kuwa na mpango tangu sijui, eh? Sasa mimi nauliza nyinyi, kura ni ya kitendawili ama ni ya hasla? Wape kura ya hasla, nione kura ya hasla. Mutatupatia gavana wa UDA? Eh? Mutatupatia senator wa UDA na mjumbe wa UDA na MCA wa UDA? Aya, wapi makofi ya Katoo Ole Metito?
Mheshimiwa Naibu wa Rais, wananchi wote wa Kimana, hebu tusalimiane. Wapi salamu ya? Asanteni sana, asante sana Mheshimiwa Naibu wa Rais. Hii ni mara ya pili kati ya mwezi mmoja umefika hapa Kimana. Leo tumekuwa Tok, tumeenda Lasit, Loitoktok, tuko hapa saa hii kwa sababu hapa ni nyumbani. Wanaelewa Katoo vizuri sana, ni mmoja wao. Mimi nataka tu kusema hivi, mimi nataka kusema hivi. Haya, sawa sawa, hiyo ni kazi ya hasla. Mwaka ujao tukichagua serikali ya UDA, haya kidogo tu, oh. Sawa, tukichagua serikali ya UDA, mimi naomba mushike Katoo mkono kwa kura ya ugavana. Tunakubaliana hivyo? Sina mengi kwa sababu mimi ni mtu wa kuwa na mabaraza zake. Mheshimiwa Naibu wa Rais, ili kwa sababu hii biashara inaendelea hapa, nataka tu kumalizia kwa kusema hivi. Wanapenda sana hiyo biashara. Haya, sawa sawa. Bas. Mimi ndiko hapa kukaribisha wageni kwa siku ya leo. Tuko na wageni wengi sana. Ninaomba muwasikize na ninaomba kidogo tuache, yeah, ndio tuwasikize hao wageni. Nataka kukaribisha mheshimiwa kutoka Mathira Nyeri, Gachagua, aweze kuwasalimia.